Huku hakuna, kwa sababu hapa ndipo kwa Mungu mwenyewe.
Kwa Mungu mwenyewe.
Yaani hapa ndio Mungu. Yaani kule ambapo unaishi wewe ni sehemu ambayo Mungu alitengeneza ili waweze kuishi watu, lakini wakamuasi.
Okay.
Wakaanza kufanya tofauti na nini, lakini huku wanakaa watu wenye nguvu, ndio maana haina hata haja ya kufanyaje, ya kupatikana.
Hivyo vingine kupatikana.
Maana akawa amenishika sasa kichwani tena.
Okay.
Baada ya kunishika kichwani, nilikuwa na uwezo wa kutoka hapa nikaangalia hata maili hata 60.
Ukaona.
Kaona mbali kabisa.
Okay.
Maana sasa akasema sasa unaona? Unaona kule kwa sababu wewe tayari umeshaingia katika maya ya Mungu mwenyewe. Wewe ni mfasi wa nani?
Okay.
Wa Mungu. Maanake huku duniani wanasema kwamba malaika wa Mungu. Lakini yule asemi malaika, anasema mfasi wangu. Yaani ni wafasi wa nani? Lucifer. Tu baada ya kuzunguka kumaliza, sasa akaniambia natakiwa uingie kazini rasmi. Niingie sasa kazini kwa ajili ya kufanya kazi ya shetani. Ili uingie kazini unatakiwa kwanza upite kwenye mapepo wenye nguvu.
Okay.
Nikapewa kazi ya kwanza nikiwa katika ile ngazi ya kwanza, nikapewa kazi ya kwenda kuzuia maombi.
Kuzuia maombi.
Kuzuia maombi.
Okay.
Yaani watu wanaosali. Yaani unajua shetani kazi yake yeye ni kinyume na jinsi ambavyo Mungu ameagiza. Unajua ukisema uchawi, kuna watu wanahisi kama vile uchawi ni kitu cha kawaida sana.
Yeah.
Unakuta mtu anakuambia wewe ni mchawi, lakini uchawi na wenyewe pia una ngazi na process na daraja za uchawi, kwa sababu uchawi uko aina mbili.
Madaraja. Yeah.
Uchawi wa uko, useme uchawi uko aina ya tatu. Kuna uchawi wa kulisi
Okay.
ambao unalisi, na pia kuna uchawi wa kutafuta mwenyewe, lakini pia kuna uchawi wa mtu lakini hajijui kama yeye ni mchawi.
Okay. Ni mchawi. Okay.
Lakini tukiwa katika ulimwengu wa kiroho, uchawi uko aina mbili. Kuna uchawi wa shetani na uchawi wa Mungu.
Okay.
Maana hata shetani ana uchawi wake na Yesu mwenyewe ana uchawi wake.
Uchawi wa Yesu ni upi?
Yaani uchawi wa Yesu uko hivi, mimi kama ni mchawi nikivaa ule uchawi wangu, nikija ukuroga wewe, kama wewe ni msomaji wa Biblia, nikivaa ule uchawi nikija nakuta wewe umekaa kitandani unasoma Biblia. Nikivua ule uchawi ili nikuroge, ninakuona wewe umelala mpaka unakoroma.
Okay.
Sasa manake nikishindwa kuroga nitaenda kutangaza mtaani kwamba wewe ni mchawi.
Ni mchawi.
Sasa manake kama wewe unasali na unasoma Biblia, ukisikia unatangazwa kwa watu kwamba wewe ni mchawi, chinja mpaka kukujua kwamba Yesu kaingia ndani yako. Manake una nguvu ya nani? Ya Mungu.
Yesu.
Sasa nashangaa wale ambao unakuta wanasali wakiitwa wachawi wanakimbilia kwa wachungaji au wakuhani kwenda kulalamika mnaitwa mchawi mpaka polisi. Hapana. Kama kweli wewe hujawahi kuwa mchawi, ujue kuna mtu kaja akakuta wewe una nguvu ya Mungu kashindwa, akahisi wewe ni kiongozi wake ni mchawi na unamzidi nini?
Uchawi.
Uchawi. Kwa sababu
Okay. Kwenye kauli yako uliomaanisha kwamba kuna uchawi wa Yesu, maanake ni ile nguvu ya Mungu ndani yako ambayo mchawi akija pale akakushindwa, anahisi wewe ni mchawi mwenzie, ila umemzidi nguvu.
ambayo iko ndani yako ndio umemzidi nguvu. Maana atakuita wewe nani?
Okay, sawa.
Mchawi.
Okay.
Maana uchawi, yani kuna mtu anakuwa anasema kwamba uchawi si nini? Uchawi ni neno. Kwa mfano, ili tuweze kwenda sawa kabla tujaenda, niambie bora tuweze kufanyaje, tufafanue watu waweze kuelewa.
Okay.
Mimi nikichukua hii energy nikaiweka hapa, nikachukua nyingine energy nikaiweka hapa, nikasema atakaotumia hii energy akawe bubu kwenye maisha yake yote, alafu hii nyingine nikaiweka hapa, itakaofanya kazi ni ipi? Na yote nimeipaka dawa. Hii nimeipaka dawa na hii nimeipaka dawa. Itakaofanya kazi ni hii ambayo nimeinenea kwamba atakao kunywa awe nani? Bubu, kwa sababu nimenenea kwa lugha ya kichawi. Kwa sababu uchawi ni kinyume na jinsi ambavyo Mungu amefanyaje?
Okay. Ameagiza.
Ameagiza. Mungu asema tusipendane, uchawi unaleta kwamba tuchukiane. Mungu asema tusaidizane, uchawi unasema tusisaidizane. Ndio kanuni za kichawi.
Okay.
Mimi unazokaja una harusi kama maana mimi nilikuwa ni mtasisi, nilikuwa kiongozi wa kichawi, maana nilikuwa ni mwenyekiti wa wachawi Afrika.
Okay.
Nilikuwa mwenyekiti wa wachawi Afrika. Maana Afrika zote, Kenya, Burundi, wapi wapi, mimi nilikuwa ni mwenyekiti wao kabla ya kukombolewa.
Okay.
Maana kama mtu nikijua kama ni mfasi wangu wa Freemason, nikikupa masharti uruhusiwi kumsaidia mtu ambaye amepata mgonjwa au msiba.
Okay.
Lakini kama ukija kuniambia bwana, mimi ninaoa mahali nimepungukiwa, naweza nikakupa hela
Okay.
ukaenda kufanya, yani kama labda nikija hapa mimi naweza nikakupa hela ukalewa, lakini sio nikakupa pesa ya kwenda kula.
Okay.
Sheria ya kichawi hairuhusiwi, itakiwa uwe na shida, mimi ndo nikupeleke na wewe nikuunganishe katika Uchawi.
uchawi.
Lakini nikikusaidia wewe kwamba ukale, nimeenda kinyume na masharti ambayo nimepewa wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Yake shetani anaenda kinyume na vile vitu ambavyo vinanielewa.
Okay.
Sema vizuri. Ndipo nikapewa na tuweze, maana ndipo tuweze kuendelea kwenye story yetu sasa.
Sawa.
Baada ya kutoka pale nikapewa sakazi, nikapewa kwenye mapepo wenye nguvu.
Mapepo wenye nguvu. Okay, ulikuwa umeanza kueleza kwamba ulianza kupewa nguvu za kuharibu watu wenye nini?
Maana ndio napokwenda huko.
Okay, sawa. Nikishika simu na kuwa kuna point naziandika hapa.
Sawa.
Kwa ajili ya kumbukumbu, kwa ajili nitapokuja kukuuliza maswali.
Ndio.
Tuendelee.
Nikapewa nguvu ile ya kuzuia wale watu wanaosali. Hapo bado niko kwa ngazi ya kwanza sasa.
Okay.
Nikapewa, lakini kaambiwa kabla ile nguvu nizitumie natakiwa nioe.
Uoe.
Yaani niwe na mwanamke.
Okay.
Hapo kizingatia na miaka 5, lakini natakiwa nifanyeje?
Uwe na mwanamke.
Niwe na mwanamke. Nikaletewa mwanamke ambaye alikuwa kama ni chini kama miaka 53, 54. Natakiwa nimuoe. Lakini ile ndoa ni mzee.
Bibi.
Ni bibi kabisa, ni wa makamu.
Okay.
Ambayo itakuwa nikamuoe, ambayo ndoa yetu itakuwa ikafungiwe kule juu kwa mapepo wenye nguvu, kwa sababu huko juu kuna anga tatu.
Okay.
Kuna anga ya mapepo wenye nguvu ambayo ndio ngazi ya kwanza. Kuna anga ya pili ambayo ndio ni ngazi ya mapepo wenye nguvu zaidi ambayo ndio ngazi ya 4.
Okay.
Sawa? Na kule tatu kabisa ya mwisho ya tatu ya kishetani kuna ngazi ya mapepo wenye nguvu na mamlaka, yani wenye nguvu lakini pia na nini?
Mamlaka.
Na mamlaka, ambao wanakaa ngazi ya 5 ambao juu kabisa. Sisi tukaenda kwenye ngazi ya kwanza ambayo mimi ndo ngazi yangu ambayo nipo.
Okay.
Tukaenda kufunga ndoa. Baada ya kufika pale, ndoa yetu yenyewe inafungwa kwa maagano. Yaani inafungwa kwa maagano. Yule mwanamke ambayo nililetewa atakiwa achanwe chanwe ulimi.
Okay.
Achanwe chanwe ulimi, ile damu zinamwagia kwenye kile kibakuli.
Okay.
Sawa? Na mimi nikachanwa ulimi kama jinsi unavyoona ulimi wangu.
Okay. Okay, ngoja tuzoom hapa.
Ndio. Ndio.
Watazamaji na wenyewe pia waweze kuona.
Sawa.
Nyinyi watazamaji nyinyi.
Jinsi unavyoonekana ulimi wangu.
Okay.
Jinsi ambavyo unaonekana umekatwakatwa hivi ulimi. Sasa baadaye baada ya katakata damu ikamwagia kwenye kile kibakuli, manake inatakiwa zile damu tunywe kama agano. Yaani ndio ndoa yenyewe, kama vile unafungishwa ndoa, kama vile unaenda kanisani kufanywaje? Kufungishwa ndoa. Baada ya kunywa, Yaani imechanganywa pamoja.
Damu yenu imechanganywa.
Sawa? Inapochanganywa ile damu pamoja, inatafutwa dawa. Ile dawa inaitwa ni dawa ya kuzuia waasi.
Ya kuzuia waasi.
Lakini ile dawa pia inaenda na namba. Ile dawa inaenda na namba. Ile dawa ilianzishwa na kiongozi mmoja ambayo nilikuwa ni kiongozi na hapa Tanzania yupo, kwa sababu alikuwa katibu wa ile kamati ya kuzuia. Tanzania hapa sasa hivi kashakufa.
Okay.
Alikuwa ni Mwarabu.
Alikuwa ni Mwarabu.
Alikuwa ni Mwarabu. Ashakufa, lakini pia naweza nikamzungumza sababu watu wengi walijaji sana.
Zungumza.
Watu walimjaji sana. Maana alikuwa anaitwa Chande.
Chande. Oh, sawa, tushampata.
Sawa, Chande.
Nishasikia sikia pia hizo.
Nice.
Kwamba ni wakati ndio mkuu ambaye anawasainisha watu sijui
Hapana, alikuwa ni katibu wa JP ambayo ilikuwa ni free, maana yani tuseme ni utawala huru, kwa sababu shetani yeye utawala wake ni utawala huru, hauna masharti yoyote.
Okay.
Kikubwa tu masharti ya kule kuzimu, usiombe, usisali, usisaidie mtu.
Okay.
Ndio sharti la kule, lakini kilichobaki vyote ni sawa, uzini, uibe, ubake, ufanye kule kule, vyote nini?
Ni sawa.
Ni sawa. Alipokuja pale Chande akawa sasa amejikata na yeye pia. Alikuwa na kidonda fulani, alikuwa na kidonda fulani hivi kwenye mguu hapa.
Okay.
Lakini kile kilichoshangaza zaidi, alikuja kiongozi wa nchi yetu ya Tanzania ambao ni mfanyabiashara mkubwa sana. Huyo siwezi kumtaja.
Okay.
Na mpaka sasa hivi yupo. Ni mfanyabiashara mkubwa sana. Alipokuja alikuwa ni mtu fulani ana kipara na nini, ni mfanyabiashara mkubwa sana.
Okay, sawa. Kabla hujaendelea, nikukumbushe huyo Chande ambaye anamzungumzia hapa, ukitaka kuona picha yake ingia katika page yangu ya Instagram. Kipindi cha nyuma sana niliwahi kumposti kwenye Instagram na ni maelezo yake. Huyu alikuwa amepiga picha na rais wa hapa Tanzania wa miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo ingia katika page yangu Instagram, andika Davistar Mata. Rudi katika picha nyuma huko.
Kuna picha moja hivi yuko hapo. Kwa hiyo ingia hapo afu ni follow pia. So uangalie tu picha afu usifollow. Yuko hapo, so utamwona anayezungumziwa Chande ni yupi.
Ndio.
Ehe.
Akawa amejipanga pale. Sasa akaja kiongozi mwingine ambao mpaka sasa hivi yupo hapa Tanzania.
Okay.
Akawa amekuja pale, lakini yule alikuwa amepata utajiri wa Freemason. Maana yeye alikuwa ameoza sehemu zake za kwenye mbavu. Yule mtu waga vagi nguo ndogo.
Okay.
Huwa anavaga manguo makubwa. Sasa akawa ameuza. Sasa alipofika pale akaamua akamuliwa ule usaa. Akamuliwa ule usaa kule kibakuli kule kuna damu zetu mle.
Okay.
Kakamuliwa pale zikaingia mle, na yeye akajipanga pale na Chande pale.
Okay.
Lakini kaka pale akaja tena kiongozi mwingine, alikuwa ni rais wa mapito, sio wa Tanzania, ni rais wa Nigeria, ni wa mapito sasa hivi sio rais.
Okay. Okay. Wa mpito.
Akaja wa mapito.
Okay.
Kafika pale na yeye pia Alishafariki.
Alishafariki au yupo? Okay. Jina unamkumbuka umemsahau?
Jana nikumbuka, lakini kidogo nimeamua niweze kufanya hivyo kwa sababu ni kiongozi mkubwa sana na kwa kwenye nchi yake wana watu ambao wanamkubali sana.
Okay, sawa.
Baada ya kufika pale akawa na yeye alikuwa alipata uongozi kwa kutoa kafara. Maana hapo tunaingia kwenye maangano ya viongozi sasa, ngazi ya kwanza. Na alipofika pale akawa amechanjwa kwenye ulimi, damu zikamwagikia kwenye kile nini?
Okay.
Kile kibakuli. Lakini kitu kinishangaza kabisa, kipindi mimi nakombolewa, watu wanaokumbuka mimi nimeondoka nikiwa na miaka 4. Sasa hivi ya miaka 26. Sasa wapige hesabu kwenye nikiwa na miaka 5 kwa ni nani?
Yeah.
Sawa? Siwezi kusema ni rais gani alikuwepo.
Yeah.
Alitokeza kwenye ulimwengu ule ambao tulikuwa sisi.
Okay.
Mpaka nikashtuka. Yaani nikashtuka kumuona yule kiongozi kwa sababu nilikuwa namuonaga kwenye nini? Kwenye mataarifa nini manini, lakini sasa kumuona kwa nini?
Yeah.
Kwa macho. Alipofika pale wakawa wamekamilika wangapi? Wanne sasa. Baada ya kuingia ya kufika pale baki akawa ni wanne.
Ehe. Okay.
Yeye akawa alikuwa na kidonda kwenye shingo.
Okay.
Kwenye shingo, maana yeye nguo zake zote akamia kwenye shingo pale, akawa ni mtu wanne.
Okay.
Lakini pia kitu kuja kunishangaza mimi na zaidi, akaja mtu wa tano ambazo zikamilika nguzo ngapi?
Tano.
Tano, ambao ndio uongozi utano wa nini? Wa kichawi. Akaja mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Na hapa Tanzania wanamkubali sana.
Zamani au mpaka sasa?
Mpaka sasa wanamkubali. Japokuwa sasa hivi tangia nimekombolewa naona kama vile asifiki sifiki sana, lakini anasifika pia.
Okay, sawa.
Na yule mtu maana siwezi kusema jina, lakini yeye alipewa sheti hata akiwa anahubiri, lazima ashike kola yake hivi.
Lazima ashike.
Lazima ashike kola hivi. Yaani hiyo ni masheti ya kuzimu.
Okay.
Lazima ashike nini? Kola.
Kola, okay.
Na mara nyingi kwenye ma TV, maredio anaonekana sana. Na wale ambao wanafuatilia watumishi wa Mungu watajua ni nani namuongelea.
Okay, sawa.
Na kuna kipindi kishatokea, kuna kafasi shaka tokeaga kipindi cha nyuma. Siwezi kusema kwamba ni nini mtumishi gani, lakini zile zilikuwa ni kafara za kuzimu kupitia yeye.
Okay, sawa.
Na pia alipewa masharti ya kuwa kutumia vitambaa viwili.
Okay.
Vile vitambaa vinakuwa ni cheupe na chekundu, na pia anapewa na mafuta ya marehemu.
Okay. Mafuta ya marehemu.
Mafuta ya marehemu. Unajua marehemu kidogo, yani mtu ana mafuta fulani.
Yeah.
Sasa hapo pia ile mafuta ananyunyuza kwa vile vitambaa vyake.
Okay.
Akiamsha hivi mkono, akifanya hivi mkono, yani ukiamsha hivi mkono ukimwangalia zile hisia zako zote zinahamia kwenye nini?
Mkono wake.
Kwenye mkono wake. Maana akifanya hivi anakupeleka.
Okay.
Akifanya hivi anakupeleka. Akikusukuma hivi kwa sababu ana nguvu ile ya nini? Unakuta unadondoka, anasema ana nguvu ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Akawa amesogea pesa, sasa wakaanza kujieleza pale. Mimi ni fulani fulani fulani. Wote wakajieleza mpaka wote wakamaliza. Sasa ndio wakaamua sasa wote kujikata tushana nili pale, akaanza sasa Chande kunywa.
Okay.
Akanywa, tukazunguka, tukazunguka, nikafuatiwa sasa mimi ndio nilikuwa mwisho.
Okay.
Nikajua ile ya mwisho ile. Sasa mimi nilikuwa ndio ngazi ya ndio ya kwanza.
Ya kwanza. Yeah.
Maki ikawa niko wa mwisho.
Okay.
Nikawa nimekunywa. Baada ya kunywa tu nikawa nahisi kama vile yani siwezi, yani nikawa kama vile hata siwezi kukanyaga ardhini. Kama vile nimepanda juu sasa, yani naelea angani.
Okay.
Nikawa na power fulani. Nikapata nguvu za kumsogelea mtu kwa hisia. Yaani kama mimi naweza nikawa niko hapa, wewe uko barabarani kule, lakini nikawa ninakusemesha kwa hisia na unanisikia.
Yeah. Okay.
Na nakusemesha kwa hisia unafanyaje? Unanisikia.
Unasikia?
Sasa ndio nikamwambia sasa nendeni sasa makanisani.
Okay.
Makanisani. Baada ya kuingia tu makanisani, tulikuwa tuko watu siku hiyo tulikuwa tuko watu wanne. Maana tunajigawa.
Okay.
Mimi tulikuwa nisionekane kwa sababu niko katika mlango wa kuzimu. Sasa kuna makala wale wa duniani.
Yeah. Yeah.
Wale tunawatuma, mwingine anakaa katikati ya kanisa, mwingine anakaa mwishoni, mwingine anakaa mbele ya kanisani.
Okay.
Alafu mwingine anakaa Karibia na wanapoweka vitunga vya nanili, maana anakuwa kama vile ana uongozi kanisani mle.
Okay.
Maana tunampanga ili awe yani alikuwa ni mtu ambaye ni mtoaji mpaka mchungaji anamwamini, anampa na hadi uongozi wa wapi? Wa kanisani.
Watoaji mkubwa wa huduma katika kanisa.
Yani anakuwa anajitoa, yani mtu ukimwangalia anasema huyu ndio mtakatifu kabisa.
Yeah.
Anakuwa anajituma. Lakini sasa wale watu wale wanne wale, mimi kazi yangu inakuwa ni kubwa kuliko wale wale wote.
Okay.
Kazi yule anaokaa nyuma, anakuwa anafanya watu wasimsikilize mchungaji, wasinzie.
Okay.
Sawa? Yule anaokaa katikati kazi yake ni kubwa, ni kuwafanya watu wabani haja ndogo au haja kubwa za mara kwa mara, ili wasisikilize neno la Mungu mchungaji anapokuwa anafanyaje?
Okay.
Anafundisha.
Okay.
Yule ambaye anakaa karibu kwenye kitunga kile cha sadaka anatakiwa awe ni wa kwanza kwenda kutoa sadaka, ili watu wakija kutoa sadaka hata kama na milioni atoe 1000, atoe 200, atoe 300.
Okay.
Manake ukiona wewe ni mtu ambaye una hata 100,000 mfukoni, alafu kana kutoa shilingi 500 na roho inakusukuma katoe 500, ujue kuna roho nyingine tofauti na ile ya kimungu ambavyo unafikiri. Unaweza kuwa unasali lakini upati baraka.
Okay.
Sasa yule ambaye amekaa katikati, yeye kazi yake
Mm.
kubwa ni kufanya watu wawe ni watu yani ambao yani hawaelewi, yani ni kufanya watu SMS ziingie wapi?
Yeah. Mm. Kwenye simu kuwapumbaza.
Kwenye simu. Yaani kuwapumbaza wasisikilize chochote.
Okay.
Yaani kwa mfano yani unaweza ukawa umekaa pale unashangaa simu inaita, ukiangalia ni yule mtu ambaye unamdai milioni 2.
Eh, utatoka fast.
Sawa? Sasa utatoka nje sasa ili ufanyeje?
Ngoja nikajibu. Ukajibu.
Ukajibu ile SMS.
Mm.
Ukajibu ile SMS.
Okay.
Sasa manake ndio shetani tulikuwa anakava hivyo nafasi kwa ajili ya kuzuia watu wanaofanyaje? Wanaoomba.
Okay.
Lakini wapo kukava hivyo ukashawishika ukazaniwa na kuingizia nini? Pepo.
Okay.
Pepo. Sasa kuingizia pepo tunaanza kuwagawanya wale watu.
Mm.
Tunaanza kuwapanga. Huyu mmoja anaingia kwenye uimbaji, mwingine anaingia kwenye uinjilisti nini. Sasa ndio unakuta mapepo mengi sana huwa unajua kanisa limebebwa na kwaya.
Okay.
Si nikisema hivyo unanielewa?
Unakupata vizuri.
Kwa sababu hakuna kinachoweza kuendelea kanisani bila kuwepo waimbaji.
Yeah.
Lazima wawe praise, wawe wanaimba na nini. Sasa ndio maana tunajaza mle mapepo. Sasa tukishaweka ule mapepo ili tuchafue kanisa, tunaanza na waimba kwaya.
Okay. Okay.
Na kuvaa wewe, wewe unanipenda mimi, mimi nampenda huyu, mimi nampenda huyu, mimi nampenda huyu. Sasa naingia ile pepo la mahaba ndani.
Uzinzi.
Uzinzi. Sasa naingia ule uzinzi, watu wataanza kuongea ni fulani wanasali nini? Mbona fulani kabeba mimba? Fulani sijui ni malaya tu, fulani nini? Mbona wanapenda? Mara ukuta wanapigana kanisani. Wanapigania mwanaume, wanapigania mwanamke. Wanapigana. Sasa kisha sambaa ile inaanza kumvunja nani moyo nani?
Mtumishi.
Mtumishi wa Mungu. Kumvunja moyo ifanye kwamba kanisa lisifanyeje? Lisiendelee. Na kanisa linaendeshwa kwa sadaka. Kuna watu waonga wajui kwamba wanahisi kwamba wachungaji wanapata hela nyingi sana. Hapana. Mimi nina uzoefu kwa sababu nimefanya kazi za kuzimu na kazi za wapi?
Kawaida.
Za kawaida. Mchungaji unakuta anawaza hata asile, lakini anawaza vyombo kanisani hakuna vyombo vya ibada.
Yeah.
Sasa kanisa kama wanatoa shilingi 100, 200, hiyo kanisa litaendelea.
Utajengaje?
Hauwezi kujenga na huwezi kufanya chochote. Ndio maana ukuta tunazuia kwanza mapato kanisani.
Mm.
Tukishazuia mapato kwa tunaleta pepo la umbea.
Okay.
Maanake wale wanaosali wanakuwa ni watu ambao ni wasengenyaji.
Mm.
Sawa?
Okay.
Watu ambao wanasemana, wanatukanana, kupigana, kufanya nini, kuchafua kanisa.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa mimi kazi yangu iliyonileta pale na kuwa na kusogelea kwenye ule wakati wa kuomba ule.
Mm-hmm.
Unapofumba macho tu kuomba, naanza kukumbusha, kumbuka unadaiwa vikoba. Sasa unaacha kuface maombi, unaanza kuwaza kweli nadaiwa vikoba. Sasa toka hapa kanisani alafu nakuta umenibebea vitu.
Yeah.
Mara umekaa tu pale, naanza kukuambia, naanza kukuletea mawazo kwamba nyumbani utafunika mboga.
Yeah.
Sasa na wewe unaanza kuwaza, na yeye inakuletea ile mawazo pia na kuonyesha kwamba unafuga paka na yule paka ni mlaji wa mboga. Sasa unaanza kuwaza, nakuta ile paka kashakula ile mboga, mume wangu atanielewaje?
Mm. Okay.
Maana inakuletea mawazo tofauti tofauti pale, mradi usifanyeje?
Usiconcentrate na ibada.
Na ibada, yani usiwe ni mtu usiombe. Sasa nikifanikisha lile, maana yale maombi wale ambao wako kule juu, maana baada ya kutoka pale kanisani Niliweza kupandishwa sasa kurudi wapi? Katika ile eneo ambayo tumekutana, ambao nimeacha wale viongozi ambao nimekutajia wale viongozi watano.
Okay.
Maana yake nikarudi pale kwa ajili ya kwenda kufanya ile sherehe ya kutawazwa rasmi sasa.
Okay.
Kwa kutawazwa rasmi kwa ajili ya nini? Ya kuanza sasa kazi nikiwa katika ngazi ya kwanza.
Okay.
Ili utawaze manake wale viongozi wale wote ambao wanakuwa pale, wale viongozi wote wanapiga magoti.
Yeah. Okay.
Yaani unalala kifudifudi.
Mpaka kina wale Chande?
Yaani mimi hapa nalala kifudifudi.
Okay.
Alafu wale wanakaa kwa pembe. Mmoja anakaa kichwani, mwingine miguu wa kushoto, mwingine mguu wa kulia, mwingine anakaa huku, mwingine anakaa huku. Maana wanakuwa wamekuzunguka.
Okay.
Wanapokuwa wamekuzunguka manake inatafutwa damu, yani ile damu wanakuanzia kumwagia kuanzia kichwani, wanakumwagia, wanakuchora kama vile msalaba. Lakini msalaba wa kule kuzimu sio msalaba ambao umenyoka hivi. Yaani ule msalaba kama vile unakuwa umegeuzwa. Yaani chini inakuwa juu na juu inakuwa chini.
Okay.
Unakuwa umegeuzwa. Sasa baada ya pale wote wanakuwa sijua wanakuwa kuchi, hawajavaa chochote.
Okay.
Sasa inatakiwa wale walale. Wanalala na wenyewe kina Chande kina nani wanalala pale, wewe unakuwa unawapita juu kwa kupitia yani unakuwa unawakanyaga kwa kinyume nyume.
Okay. Unarudi kinyume.
Yaani sio unawakanyaga kwa miguu, yani miguu inakuwa inawakanyaga na makalio.
Okay.
Unakuwa unawakalia hivyo.
Yaani umeshika hivi afu unarudi nyuma.
Unarudi nyuma.
Okay.
Unakuwa unamshika mmoja mmoja unamkalia, ukifika pale anaongea neno lolote kwako.
Anatamka.
Anatamka neno.
Okay.
Yaani ukishamkalia anakutamkia neno.
Okay.
Unasogea kwa mwingine anakutamkia neno. Unasogea kwa mwingine anakutamkia neno. Yaani kila anakutamkia lile neno yanaingia rohoni.
Okay.
Kila akikwambia kwamba uwe na nguvu ya kuharibu kitu fulani, ile nguvu inaingia ndani yako.
Okay.
Kile kinachokutamkia nguvu inaingia ndani yako. Sasa ukishamaliza pale, yule mwanamke ambaye nimemuoa sasa, shaiti itakuwa ulale naye pale pale. Yaani unalala naye pale pale.
Okay.
Sasa mnapolala mnalala wote kifudifudi wote hivi. Unalala kifudifudi.
Okay.
Wanakuingiza kwenye jeneza. Jeneza lile, mnalala mle jeneza kama vile umekufa. Mnalala mle. Sasa unapitishwa mrija kwenye jeneza, wote kwenye jeneza unapitisha mrija unaingiza kwenye mdomo na mwingine kwenye mdomo. Sasa ile mrija unaenda kuingia kwenye tundu au kwenye kichupa kinakuwa kina damu. Maana yake unakuwa unakaa mle mle, hakuna kuona hewa ndani ya siku 3. Unavuta tu ile damu ile, unakula ile damu. Sasa baada ya kutoka kule ndani ya siku 3, unakuwa tena ndio kutawaza kwenyewe sasa.
Okay.
Ukitoka pale maana mnaondoka wote sasa. Mnaenda makaburini.
Okay.
Makaburini. Mkishafika pale makaburini, mnaanza kufanya matambiko ndani ya siku 3. Ndio maana unakutaga kuna mtu anakuambia kwamba nimepita makaburini nimekuta mishumaa inawaka.
Okay.
Nimepita makaburini nimesikia watu wanaongea ila sijawaona.
Yeah.
Au nimepita makaburini taa zinawaka au nini nini. Maana ile ndio inakuwa wako kwenye vikao vya siku 2 kwa ajili ya kutawaza mtu.
Okay.
Sasa unapofika pale kuna kaburi, anakuja pepo anafunua lile kaburi. Baada ya kulifunua, maana mnalala mle ndani. Baada ya kulala sasa mnakaa mle ndani ya siku 3 mkiwa mle ndani. Lakini mkiwa mnalilo na mapepo. Maana yote anayoshuhudia lazima afe au awe kichaa.
Okay.
Ndio sheria ya kuzimu. Yaani kama labda uko unapita bahati mbaya ukashuhudia au kuona pepo la aina yoyote ukaliona, labda alikuwa hajalificha bahati mbaya ukaliona.
Okay.
Lazima uwe kichaa au upotezwe.
Kuna namna fulani lazima ikupate.
Unaweza ukashangaa labda ulikuwa umeangukia Mbezi kwenye makaburi ya Mbezi. Afu ukajikuta uko Kigamboni asubuhi na umetembea kwa muda mrefu sana.
Okay.
Au unaweza kukutana na labda siku labda umetoka labda kutawazwa. Lazima unapita mtaa kwenye ule mtaa uliotawaziwa, lazima upite ndani ya siku 3. Sasa ukiwa unapita unaweza ukashangaa labda wewe umetoka nyumbani kwako.
Okay.
Sasa ukikanyaga yale maji tu pap, yale maji ambayo nimeogea siku ya kutawazwa, lazima upotee.
Okay.
Unaweza ukashangaa umeshafika nyumbani na unasema nyumbani ile pale, lakini ukatembea muda mrefu na usifike.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo ukajikuta uko sehemu mbali kabisa na umetembea kwa miguu siku kucha.
Okay.
Maana ndio madhara ambayo yanakuta ukiruka yale maji.
Okay. Sawa.
Sasa tukawa na nilivyo ndio baadaye wale wakafanyaje? Wakina Chande na wenzake na nani wakawa wamefanyaje? Wameondoka. Baada ya kusambaa sasa nikawa ni mtu ambaye natakiwa sasa niwe nafanya kazi ya damu.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye nilipata kuwa na kupanda cheo kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilipata kuwa na roho mbaya sana.
Okay.
Kwa maana ni kuwa mimi sipendi kusikia hata mtu anasema Yesu.
Hutaki kusikia.
Nilikuwa sitaki kusikia mtu anasema kwamba nafunga.
Nilikuwa sitaki kusikia mtu anakuambia kwamba tukaombe. Mara nyingi mimi ni mtu ambaye nilikuwa naleta vita sana na ugomvi kwa mtu ambaye anaenda kumtafuta Yesu, kwa sababu kazi yangu nilipewa mimi ni kwa ajili ya kuzuia wale waasi ambao ndio watendakazi, tunasema ndio watendakazi wa Mungu.
Okay.
Sasa sisi tunasema ni wale waasi ambao wamemwasi nani?
Okay.
Shetani. Na mara nyingi mimi kazi yangu nilikuwa, kwa sababu mpaka ninaanza kazi ya shetani mpaka nakombolewa, nahisi kama vile watu milioni 2 ambao wamepitia kufa kupitia mikono yangu.
Okay.
Kupitia mikono yangu kama watu milioni 2, kwa sababu hakuna na mtu, nilikuwa sipambani na mtu ambaye ni mshirika wangu.
Okay.
Hapana. Kwa maana ukizingatia, naongea kwa sababu gani? Kama wewe unamtumikia shetani, siwezi kukufuatilia.
Okay.
Lakini ukianza tu kusali lazima nikufuatilie.
Okay.
Na mara nyingi ukianza kusali lazima niinue maadui wengi wa kurudisha nyuma.
Okay.
Nikiona umeshindwa natafuta kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya kabla hujaokoka, ule udhaifu wako ndio nautumia kwa ajili ya kurudisha nyuma. Sasa ukisharudi nyuma tena umeshanyasi, lazima nifanye taratibu mwingine wa kufanya ili ufe kabisa duniani, uje wapi?
Yeah.
Katika nguvu za giza.
Okay.
Manake kuna namna ambazo nilikuwa nafanya, hiyo pia nitakuja kuliongelea baadaye, ambayo nilikuwa nafanya kwa mtu ambaye ameshaniasi.
Hiyo ya namna? Okay, sawa, ngoja niandike hapa pia.
Sawa, manake mtu ukishaniasi lazima nifanye kitu kwa ajili ya kuona na kuchukua tena kurudisha kuna kurudisha tena kule kuzimu na kurudisha na kuleta kuzimu.
Okay. Kule.
Na pia kuna namna moja nilikuwa nafanya, haiza nikupe option ya kuhangaika duniani, uwe ni mtu wa kuteseka au nifanye kitu kingine.
Yeah. Uh-huh.
Manake pia hivyo tutaweza kueleza ili tuweze sawa.
Yeah. Uh-huh.
Na kazi ya pili ambayo nilikuwa ninaifanya katika, ambayo ndio kazi kubwa, nilikuwa nafanya mapatanisho na kusainisha watu ambao wanahitaji utajiri.
Okay.
Yaani mtu ambaye anakuja kutasaidia kutafuta utajiri au anakuja kwa sababu ya kutaka uchawi. Nilikuwa ninafanya hiyo kazi ya kuwasainisha. Kazi ya tatu zaidi nilikuwa natumia nguvu wasichana na watoto. Maana nilikuwa najigeuza kuwa wanyama tofauti tofauti. Nilikuwa na uwezo wa kujigeuza kama damu imekosa, najigeuza kuwa mbwa. Nikikung'ata wanasema huyu alikuwa na kichaa, wakaamua kumuua. Au ameng'atwa kuchoma sindano ya tetanus sio nini, kakamaa kafa. Maana yake natengeneza mazingira kwa kwamba umekufa na kitu, sababu japo shetani akui tu anakuja kwamba anakukaba tu na kufa.
Nakutafutia kifo.
Tafuta kifo. Muda mwingine kama ulikuwa unasali, lakini kwenye kusali kwako ukawa unaumiza katika vikao vya kuzimu. Maana yake kwa tunatumia njia ya, kwa mfano labda tunakuja tunaleta wakala katika maisha yako, anakuwa ni mke wako au mume wako. Mwishoni tukiona bado unaendelea tu kuomba, tunaminya huyu wakala wetu, anakuwa kama vile kapoteza maisha.
Okay.
Sasa akishapoteza maisha, wewe utachukuliwa kupelekwa jela wapi? Sasa ukipelekwa kule, maana yake unakuwa na ile hofu ya kutokusali inapungua. Maana yake unajikuta tunakuchukua tunabakiza kiwiliwili wapi?
Okay.
Maana una mtu anaweza kusikia kwamba mtu alifungwa lakini kaugua ghafla nini, wanasema ni mawazo, ni pressure, kafa. Maana ndio kazi ambayo nilikuwa naifanya. Lakini kazi ya tatu ambayo nilikuwa naifanya ni kazi ambayo nilikuwa natumia saa kwa ajili ya kuwapiga nembo watu ya 666. Manake mimi hata ukinipatia simu ndogo mbili, moja yenye salio, moja haina salio, kuna jinsi ambavyo unaweza nikakuelekeza na ukashangaa.
Yeah.
Naweza nikampigia mtu na haina line simu kwa kupitia zile namba za kuzimu.
Okay.
Manake naweza nikakupigia wewe kwa namba ya kawaida.
Okay.
Unavyopokea ile, inavyoanza kuita ile simu, ninatoa ile line ambayo nimekupigia, natoa na betri, naweka line nyingine ya kichawi, naweka betri nawasha.
Yeah.
Sasa ukipokea unakuwa tayari umeingia kwenye system yangu.
Okay, so mtu akipokea tu simu.
Piga tu simu. Maana unakuta mtu anakuambia alipopokea tu simu kafariki tu, pressure, mshtuko. Sio ni alipata simu ya aina gani?
Okay.
Maana ni kwa sababu ya kile kazi ambayo nilikuwa nafanya kwa ajili ya ile ngazi ya ile ngazi ya ngapi? Ya kwanza.
Okay.
Ngazi, kitu kingine ambacho nilikuwa nakitumia, natumia hochi. Yaani nilikuwa natumia saa. Hizi saa zina siri kubwa sana.
Ulikuwa unatumiaje?
Yaani hizi saa nilikuwa naweza kumpiga mtu nembo ya shetani kwa kupitia saa. Kwa sababu kuna watu wamesema kwamba shetani itakafika wakati Itakuwa kuna atapigwa namba ya mpinga Kristo 666 kwamba hawezi kununua wala hawezi kuuza bila ile namba.
Yeah. Kufanya chochote.
Lakini hawakuambiwa itakuja kwa mfumo wa aina gani.
Yeah.
Manake kuna watu wengi sana wanaotumia mfumo wa 666 bila wenyewe kutambua.
Okay.
Kwa mfano, nataka leo niweze kuwafafanulia vizuri.
Sawa.
Naamini mimi sijasoma kwa sababu nimeibiwa nikiwa na miaka 4, sijaenda shule kabisa.
Okay.
Japokuwa ninajua kusoma ni kwa sababu ya juhudi za babangu ambaye amenikomboa, babangu wa kiroho ambao ndio Peter Daddy Onesimo.
Okay.
Ndiye alinikomboa mimi, manake alinifundisha sana kuomba na kufanya nini na kusoma. Sasa ili wakukamate manake wanatumia sasa hivi saa ngapi kwenye saa yako ili nikuonyeshe vizuri?
Saa 8 na dakika 8 mchana.
8:08, manake umeweka 2 na 8. Ni 2 na 8 umeweka.
Mimi nimeweka 14 ile saa ya masaa 24.
Masaa 24. Sawa. Lakini katika ulimwengu wa kiroho zile saa zina namba na zina wanatoa. Shetani yeye kazi yake ajumlishaji.
Yeah.
Shetani huwa anatoa.
Anatoa tu.
Yaani yeye anatoa, ajumlishi, anatoa.
Yeah.
Maana kwa mfano kama ni saa 1 atakuwekea 7.
Okay.
Kama ni saa 2 atakuwekea ngapi? 8.
Okay.
Kama ni saa 3 atakuwekea 9. Kama ni saa 4 atakuwekea 10.
Yeah.
Alafu yeye anaanza kujumlisha zile namba zake na zibaki zile namba ambazo ameziweka za 666. Kama ni saa 1 ukiweka 7 maana anatoa 1 na baki 6. Kama ni saa 2 unaweka 8 maana anatoa 2 na baki 6.
Yeah.
Kama ni saa 3 unaweka 9 maana anatoa 3 na baki 6.
Sita.
Maana unakuta unatembelea kwenye ule mfumo wa 666. Sasa ukiwa katika ule system yangu ya 666, mimi ndo nachagua. Naweza nikakutumia mapepo ya ulevi, au nikakutumia mapepo ya uzinzi, au nikakutumia mapepo ya uongo.
Okay.
Sasa unakuwa tayari kwenye system yangu natumia ile namba ya 666. Unapookoka, kwa sema yani kuokoka ndio mnasema kwamba unapomrudia Mungu, kama hujavunja ile maagano ambayo ulikuwa nayo awali, hata katika kusali kwako kulikuwa ni kwa kusuasua.
Okay.
Unaweza ukaomba ndani ya dakika 15. Lakini ndani ya dakika 15 maombi uliyoomba ukabakia tu unasema kwa jina la Yesu. Mungu unajua, wewe unajua, lakini hauna maneno unayoyaongea kwa sababu ile namba inakuwa inakushaurisha maneno, hauna kusema maneno kabisa ya kuongea.
Okay.
Yaani unapokuwa unaanza kusali, unaweza ukasali kuanza kupiga miayo ya usingizi ya nini.
Yeah.
Ndio ile namba ya 666 jinsi inavyofanya. Maana waliwaambia kwamba namba itakuja, lakini hawakuambia kwamba namba itakuja kwa njia gani.
Kwa namna gani? Okay.
Sasa jinsi ambavyo ilikuwa inafanya kazi, ilikuwa inafanya kazi kwa namna hiyo, maana hauwezi kusali.
Kwa wakati uliotabiriwa ni sasa.
Yaani wakati ambao wanasema watu kwamba itakuja ile mpinga Kristo, ndio wakati ndio.
Umeshaanza. Okay.
Na ukiona sasa hivi matukio ni mengi sana. Kuna watu ninasikia sikia kama juzi kwamba watu wanakatwa vidole. Lakini mfumo wa vidole hujaanza leo.
Okay.
Umeanza tangu mimi, kwa sababu kukatwa vidole nimeanza mimi, mimi sina kidole.
Okay.
Maana mfumo tayari ulikuwepo wa shetani ulikuwepo. Kuna watu wanasema Freemason. Freemason ni kuanza leo kwa sababu nembo ya Freemason ni ya jicho moja.
Yeah.
Manake hata enzi za watu ambao walipita manabii, kuna watu walitengeneza ile nanili ya jicho moja, Firauni.
Yeah.
Manake ilikuwepo tangia mwanzo. Sasa kuna vitu ambavyo vinajua, yani vile vitu unavyoviona leo vilikuwepo, sema vinajuhudia kwa namna nyingine kwa kufuatana na kigezo ambazo jinsi kiliopo. Sio vizuri?
Nakupata.
Sasa baada ya kufanya zile kazi, nilikuwa ni mtu ambaye sipendi kusikia mtu anapo akisali.
Okay.
Kuna kipindi naweza nikakurudisha nyuma kidogo, nilikuwa nimeenda Mtwara.
Sawa.
Ni kwa sababu Mtwara tulikuwa tunatoa, nilikuwa natoa wanyama walikuwa wamebeba madumu ya damu.
Okay.
Tunatoa nanili, kuna sehemu inaitwa Keko. Unajua kipindi mimi namtumikia shetani kabla sijaokoka, pale Keko ndio ilikuwa kituo changu kikubwa pale magerezani.
Okay.
Wale wanaokumbuka,
Kiko Dar es Salaam.
nahisi nipookoka mimi, nahisi kuna watu walipumua kwenye ule mtaa.
Okay.
Kwa sababu watu kama kuna mtu anaishi pale atakuwa anajua historia za zamani.
Okay.
Kwa sababu pale ndio wanakaa misukule, walikuwa wanakaa pale. Manake watu walikuwa wanakaa pale zamani, wanaweza kawa wanajua kwamba watu walikuwa wanaona misukule pale, walikuwa wanaonaga majini pale. Kile kitu kile kinaonekanaga pale.
Okay.
Sawa, sio unanielewa vizuri?
Nakupata.
Manake mimi kipindi natoa damu pale, kwa sababu damu ziliongezeka pale, nikaamua nitoe zile damu nipeleke Mtwara. Natoa damu Mtwara, nimeingia Mtwara tu pap. Nikaona uzio kutoka kupita, tukaona uzio.
Yeah.
Uzio tu mkubwa kabisa, afu wa moto. Lakini sasa nikaamua kutuma jini la kuweza kujua kuna nini kule.
Kuchukua taarifa.
Taarifa kule mbele. Ile jini make alikupita pale akisema nikazunguke mbali. Unajua jini kwanza kutoka mpaka Dar ndani ya dakika 15. Sasa akaamua kuona kwenda kutafuta taarifa kule.
Okay.
Kazunguka kule kutafuta taarifa, akanirudishia taarifa, ananiambia kuna mtu anasali pale.
Okay.
Na kipindi anasali anasema ninafunga na anga lote.
Anafunga na anga lote.
Maana ameteka lile eneo lote.
Eneo aliloko yeye, eneo lote, mtawala pale katika ulimwengu wa roho.
Yaani ule mtawala maana yake yeye katika ulimwengu wa kiroho kateka ule nini? Ule mtaa.
Okay. Kuna andiko linasema wenye nguvu ndio ambao wanataka nini?
Maana yani maana
Tafsiri, okay, hiyo ni halisia, sababu uhalisia wake ni huu hapo. Wenye mamlaka ndio ambao wanatawala katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Okay, sawa, tuendelee.
Maanake maombi ni mamlaka.
Yeah.
Na nguvu ya mamlaka inaungana na vitu vingapi? Vitatu. Kuna watu wanasema kwamba Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, lakini hawajajua ina maana gani ili ukamilishe hivi vitu vyote vitatu. Hivi vitu vitatu hivi vikamilike, uwe na vitu vingapi?
Vitatu.
Uwe ni mwombaji kwa kufunga na kuomba. Uwe ni mtu ambaye unatoa sadaka kwa moyo wako, usione kwamba natoa sadaka kwa sababu watu wamenaniona.
Okay. Okay.
Jambo la tatu, uwe ni mtu ambaye hauibi fungu la kumi.
Okay.
Hata ukipata shilingi 500 unajua kwamba kuna shilingi 50 pale sio ya kwangu.
Unapeleka katika madhabahu.
Unapeleka katika madhabahu. Maana yake zile unapokuwa unatoa lile fungu la kumi, unapokuwa unatoa ile fungu la kumi, yule muovu shetani mwenye jamii ya mapepo wenye kupoteza hawezi kuingia ndani ya nyumba yako.
Okay.
Maana yake wale wanaenda kwa watu ambao hawatoi fungu la kumi wanakuwa unaweza kushangaa, yani wakishaingia ndani kwako, unaweza kushangaa umeshika hivi simu na ukaanza kuitafuta.
Okay.
Unaitafuta simu wakati umeshikilia.
Okay.
Sijui simu ndio naitafuta. Maana ndio swala nini ya hiyo kazi.
Yeah.
Nikamwambia sasa tunafanyaje? Lakini mimi nilikuwa ni mchawi, lakini pia nilikuwa ni mwanadamu.
Okay.
Maanake sijafa, niliibiwa, nilibebwa, watu wakajua nimefanyaje?
Umekufa.
Nimekufa. Sasa maanake nikatumia akili za kibinadamu.
Yeah.
Maanake nilitumia akili gani? Nilichukua jiwe. Jiwe.
Okay.
Yule alikuwa ni mtu ambaye anaomba lakini hamaanishi kile anachokiomba.
Okay.
Sio, unanielewa vizuri?
Okay.
Ni muombaji lakini hamaanishi kile anachokifanyaje, anachokiomba.
Kiomba.
Yaani anaomba ili mradi kaomba, lakini alikuwa juu kama kwenye ulimwengu wa kiroho kuna vitu vingi anaviteka.
Okay.
Nilipochukua jiwe nikausha juu ya bati. Pa!